Wa Nyayo, Nairobi.
Majonzi, kumbukumbu na hisia nzito zilitawala uwanja wa kitaifa wa Nyayo wakati familia ya Odinga ilipojitokeza jukwaani kwa ibada ya wafu ya kitaifa ya mtu aliyemfahamu kama mlezi, kipenzi na ndugu hayati Raila Amolo Odinga. Na kama mwanahabari wetu Herman Kamariki anavyoarifu, licha ya Raila kuwa baba kwa watoto wane, taifa lilijumuika kumwomboleza kiongozi wanayemkumbuka kama baba na mshauri, huku familia hiyo ikiwasihi Wakenya kote nchini kudumisha amani kama njia ya kumuenzi Raila Odinga.
Hello? Hello?
Ilianza na Rosemary Odinga, ingawa alionekana kuchanganywa na hisia. Alisimulia kwa uchungu jinsi alivyopata habari za kifo cha babake.
I was seated on the table, just finished my breakfast. And then my brother Junior called me and he asked me where I was. And I told him, Nimekaa kwa meza, I'm seated at the table. And then he asked me to sit down. And I asked myself, now do I sit on the floor or sitting on the table, or the seat at the table is good enough? I was so confused. But then Junior then told me that our father was no longer with us. Until today, it is still very difficult. Ni uchungu mwingi sana ambayo tunahisi kama familia.
Kisha akafuata ndugu yake mdogo Raila Junior,
Aya.
mtoto wa kiume wa pekee wa mwenda zake Raila Odinga.
Joy, joy.
Akapanda jukwani, sauti yake ilijaa ujasiri. Alimsifu baba yake kwa mapambo na haki na utawala bora.
I will continue to fight for values he believed in: justice, fairness, and service to others. I am very alive to the fact that my brother Fidel is gone. I remain the gentleman of the family. Dad, I want you to know, assure you that I will take care of our family, Mom, Rosie, Winnie, and your larger political family too. Erokamano.
Wakati Winnie Odinga alipopanda jukwani, kelele za shangwe zilitanda ugani Nyayo. Kwa muda mfupi alisimama kimya, akapumua kwa undani, na kwa uchungu akajiandaa kuhusu maneno atakayotumia kumwenzi baba yake kipenzi.
To fellow mourners,
Alimuita baba yake shujaa wake wa kweli, mtu pekee aliyemwamini kila wakati.
Dad, you are light, steady, unyielding, and deeply human. To the world, you are known by many names. When you were growing up, they used to call you Aluo. And then when you started work, they started calling you Jaramogi's son. And at some point, they started to call you Tinga.
Akiwa amejaa machozi, aliimba wimbo aliokuwa na upendo baba yake, sauti yake ikitetemeka lakini iliyojaa nguvu na upendo.
In the mountain top where the sun shines, sitting on a mountain top. I took a trip on a sailing ship.
Akafichua kwamba baba yake alitoa pumzi yake ya mwisho mikononi mwake nchini India.
I was with him in India when he took his last breath. He died in my arms. But he did not die like people have been saying on social media. Every day he was waking up and walking. And every day he would do one round. The next day he would push 2 rounds. That morning he pushed to 5 rounds.
He died strong, when with dignity and with pride.
Kabla hajashuka jukwani, Winnie alivunja ukimya kwa ucheshi, akiiga kicheko cha baba yake.
I can see you now laughing in your heaving manner. Laugh. I can see you laughing at all of us, knowing that your wish will be done.
Kisha alifika zamu ya Seneta Oburu Odinga, ndugu mkubwa wa Raila. Kwa sauti ya hisia alimuita ndugu yake mtu wa msimamo, ujasiri na aliyejaa utani. Oburu alisimulia jinsi Raila tangu utotoni alivyosisitiza kufanya kilicho sahihi bila uongo.
If you came across him with lies or something mediocre, his left hand was very fast. He could give you something to teach you a lesson that you must always be truthful.
Oburu aliahidi kuendeleza urithi wa kisiasa wa ndugu yake kama kiongozi wa muda wa chama cha ODM, akisema mwavuli wa chama hicho uko mikononi salama.
And I want to thank my party ODM for making me the acting party leader of ODM, the oldest and the largest party in East and Central Africa. I will take that mantle with vigor, and I must assure you, my colleagues, that I will not disappoint.
Kutoka kwa kicheko hadi machozi, wimbo hadi ukimya, hotuba za familia ya Odinga zimechora taswira kamili ya mtu aliyeishi sio tu kama shujaa wa taifa, bali kama mume, baba, ndugu na rafiki wa kweli. Haman Kamariki, KTN.